Sasa mambo gani haya? Hawa watoto wako wapi?
Hey,
Kuna watoto lakini ni kama sina watoto.
mke wangu.
Nainama hapa nikifagia fagia lakini watoto.
Eh? Mimi nimejua umeenda kuleta maziwa, tena umekuja kufagia hapa nje. Mambo gani hayo unanifanyia?
Mume wangu, sio hivyo, usiniongeleshe hivyo.
Eh? Watoto wako wapi? Junior, hebu kuja hapa.
Eh? Nasema nini?
Mariam yuko wapi?
Sijui.
Haujui penye yuko?
Eh.
Sasa sikiliza. Naenda kule chini, kule kwa yale maduka, sawa?
Sawa. Sawa.
Nenda uchukue maziwa ya shilingi 600 na mkate, sawa? Na sukari.
Sawa. Sawa.
Mwambie mimi nitalipa, sawa?
Sawa.
E, nenda saa hii, teremka. Alafu urudi haraka, mambo ya kwenda kucheza huko sitaki kusikia, unasikia?
Sawa.
Haya. Mtu umemwacha eh? Aende achukue maziwa apike chai, yeye kazi yake tu ni ai. Eh. Mwanamke ananiaibisha. Ati tunakula nini humu ndani?
Hakuna kitu chochote humu ndani, kumekauka, hakuna hata majani ya kupika chai.
Eh? Mimi mwenyewe unaona nimetuma Junior huko chini. Aende angalie kama anaweza pewa kitu at least tukule. Eh? Mimi hivi unavyoniangalia sina chochote. Sina chochote.
Najua, it's okay.
Eh? Mke wangu, kazi mimi mwenyewe sina, wewe mwenyewe unavyoniona hivi. Eh? Sijui kama unanielewa.
Sawa, nakuelewa.
Hmm? Wacha tuone Junior ataleta nini uweze kupika tukule.
Ni sawa.
Unaona haya matatizo yenye yameingia hapa, wewe vumilia tu mke wangu, sawa? Kila kitu kitakuwa sawa, sawa? Eh, kuna rafiki yangu nitaenda kumwangalia kule juu, sawa?
Sawa.
Eh, nitaenda kumwangalia nijue anaendeleaje, kama atanipatia kazi, mi najua venye tutaishi na wewe, sawa?
Sawa, tia bidii mume wangu, at least tuchange maisha, at least tukuwe na maisha mazuri, ona mazingira yenye tunaishi.
Unaona sasa mke wangu, mimi sasa hivi na plan, nataka niondoke, nataka niende nione rafiki yangu, nijue tutafanyaje.
Oh, ndio.
Unaona?
Sawa babe, we tia bidii, at least tukuwe na maisha poa. Tunakaa mazingira, ona haya mazingira.
Mimi mwenyewe jinsi unavyoniangalia hivi nakupenda.
Maisha imekuwa ngumu, kupata chakula ni shida babe. Tia bidii at least. Lakini mi nakupenda babe.
Hata mimi nakupenda. Sasa wewe fanya hivi,
Najua ipo siku tutakuwa sawa.
tutakuwa tu sawa, usijali mke wangu, mimi nakupenda sana, sawa?
Sawa.
E, wewe kaa ndani, tulia. Mimi nikiondoka hivi naenda kuangalia rafiki yangu, nijue atanipatia nini, kwa sababu tumekuwa tukifanya kazi sana na yeye, na yeye ndio amepewa pesa zangu aniwekee. So nikipewa, mke wangu utakula vizuri, wachana na mambo ya watu, sawa? Eh?
Sawa.
E, hata hizo madeni zenye unadaiwa pesa za chama mimi nitakamilisha zote, sawa mke wangu?
Kweli?
E, nitalipa kila kitu mimi, wewe si unaniamini?
Sawa.
E, na mimi nakuamini pia, sawa?
Haya.
Wacha mimi niondoke, alafu tutarudi, sawa mke wangu?
Sawa babe.
Wewe endelea, sawa?
Haya.
Junior akikuja mwambie atanipata kule juu kwa Tiolo, sawa?
Sawa.
E,
Wacha mimi niendelee kufagia fagia hapa nikimngoja.
wewe fagia fagia rafiki yangu.
Sawa. Haya maisha kweli. Jamani. Utafanyaje kazi na njaa?
Eh. Kwani hawa watu wa nini wa wifi hao kuna shida nini? Si mimi nishawalipa tayari pesa yao.
Mambo vipi brother?
Poa poa.
Karibu karibu ndani, karibu ndani.
Au uko freshi?
Ah, mimi niko fresh mwanangu. Mbona umepotea sana ndugu yangu?
Niko.
Sasa mimi Robert, mimi nilikuwa nimekuita.
Junior, vitu venye babako amesema amekutuma viko wapi?
Baba amenituma, duka imefungwa.
Kweli?
Mm.
Kumefungwa?
Eh.
Sasa huku ndani kutakuwaje? Sasa haya ni maisha gani jamani? Twende tuendelee kusafisha huku ndani.
Umepotea sana ndugu yangu Robert.
Kupambana tu.
Mashuhuri. Lakini usiwaze ndugu yangu, mimi nilikuwa niko na deal kubwa sana nataka kupea. Unaona tayari hii nyumba venye iko. Mimi yani sina mtu humu ndani. Ni mimi mwenyewe venye unaniona. Na mimi ni mtu ambaye ninafanya zile mabiashara zangu zile za kuuza madawa ya kulevya. Na rafiki yangu Robert, nilikuwa nimekuita hapa. Si mimi najua wewe mwanangu, wewe ni mtu ambaye unashikana shikana na warembo warembo wazuri wazuri hapa mjini. Sasa mimi niko peke yangu hapa ndani ya nyumba. Sasa nilikuwa mimi nataka unitafutie demu wa kijijini kule, wale washamba washamba wale. Sijui kama umenielewa.
Ya, nishakuelewa kabisa.
Mimi sasa angalia, mimi nitakuprovidea yani kama ni pesa, yani hata usiwaze. Mimi pesa niko nazo.
Pesa iko.
Pesa iko. Si unanielewa Robert? Hebu nipe mkono.
Junior, njoo.
Eh?
Nataka ukae hapa usiondoke, sawa?
Sawa.
Akikuja umwambie aoshe hizo vyombo na kuja, sawa?
Sawa. Ngojea. Ukienda sasa mtakula nini?
Hebu nenda huko ndani. Mi mwenyewe pia nina njaa.
Odi huku. Junior.
Eh?
Ah, wewe ndio huko.
Eh.
Shika hii. Mamako ako wapi?
Ametoka.
Ameenda wapi tena?
Kuchota maji.
Oh. Na Mariam uko? Wamefika?
Bado.
Sawa sawa, sawa, ingia ndani. Hebu ngoja. Unajua hapa kuna sana nikiweka hapa Junior wewe unaweza vunja. Twende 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 ndani. Twende.
Unanitambua Robert?
Nakutambua.
Sasa cheki, wewe fanya kama, yani cheza kama wewe. Unaona? Uniletee mtoto ambaye ni mshamba mshamba ambaye hajui mjini. Wewe wajua wale wa kule, wajua wao yule ambaye ametoka yani hata hajui hata ABCD.
Kienyeji kabisa.
Unaona? Sasa mimi nitakujenga vizuri tu.
Ngapi? Ngapi?
Niambie unataka shilingi ngapi? Sasa wewe ndugu yangu, wewe niambie Robert. Shilingi ngapi yenye unataka?
Warembo wako. Sasa warembo wako, lakini sasa mali wako ni mbali, kitu ya kwanza. Inafaa mimi nigharamike fare ya kwenda kulala kurudi.
Ah, hilo hata usitie shaka Robert. Usitie shaka. Yaani hapo umefika kwa tajiri. Si unajua mimi hapa mjini kote mimi ndo kusema.
Bosi.
Yaani wewe hata usitie shaka. Sasa niambie ni shilingi ngapi zenye unataka?
2,000 za kwenda. Moja nilale huko ya room kitu kama hiyo. Alafu ingine fare. Tena mtembo mwenyewe.
Unataka elfu yenyewe? Ah, mambo madogo tu. Sasa nikutumie ama nikupe cash?
Cash.
Cash. Jua matajiri kama sisi watu kosi pesa ndugu yangu. Tuko nazo, tumeshajaza huko kwenye marumu. Wengine tuko nazo tu hapa. Sasa mimi nakupa 3,000. Unaona? Kisha kuongeza 1,000 hapo. Unaona?
Alafu baadaye baadaye Nikuje tumalizane.
Yaani wewe usitishi shaka. Mimi kwanza mimi hayo ni malipo madogo sana. Ni kidogo sana. Nitakuongeza zaidi ndugu yangu. Lakini uniletee pisikali. Mimi nataka mtoto ambaye hata nikimwangalia hivi mimi mwenyewe naridhika, sawa?
Sikuwe na shaka, madem nitakuletea mali safi, chombo, nini.
Mimi najua uniangushi ndugu yangu.
Aya, mali na utapata.
Usiniangushe, usiniletee kakonde konde. Mimi nataka mtu ambaye kidogo ako vizuri, ako na figa yake vizuri.
Figa.
Sasa unaweza kwenda ndugu yangu. Na uhakikishe tu unaleta pisi yangu. Ukinizengua mimi unajua hapa natambulika mimi. Mimi naweza kukutafutia genge lolote likumalize ujue.
Ah, haina shaka, nitakuletea kila kitu. Tumepangana, mimi nishakubali.
Sawa, unaweza kwenda. Haya. Lakini uhakikishe ndugu yangu umeniletea pisikali.
Ah, usitie shaka, usitie shaka.
Shwari shwari. Huyu jamaa akinizengua tu mimi, nitadili naye mimi mwenyewe.